Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 28 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Hedwiga Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 4 aya ya 13 na aya ya 16 hadi aya ya 18. Injili yetu ni Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 8 hadi aya ya 12. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize Injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 8 hadi aya ya 12. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nami nawaambia, kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Na kila mtu atakayenena neno juu ya Mwana wa Adamu atasamehewa, bali aliyemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Na watakapowapeleka ninyi mbele ya masinagogi na maliwali na wenye mamlaka, msifadhaike kwa kuwaza maneno yenu jinsi mtakavyojibu au kusema, kwa kuwa Roho Mtakatifu atawafundisha saa ile ile yawapasayo kuyasema. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya Injili yetu tutoka kusikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa na imani ya kumkiri Yesu hadharani. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika Injili yetu ya leo, Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 8 hadi aya ya 12, tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo akiwaidia tuzo kwa wale wote watakaomkiri hadharani. Ujumbe huu mpenzi msikilizaji ni wa muhimu sana kwetu kuonesha kwamba imani ya mtu ndipo palipo na uhai wake. Mimi na wewe mpenzi msikilizaji tunapaswa kuithamini imani yetu kama tunavyothamini uhai wetu pia. Imani yetu haipaswi kuchukuliwa kama mzaamzaa au mchezo mchezo au maigizo. Na ujumbe huu tusaidie mimi na wewe basi mpenzi msikilizaji tuweze kutambua ubaya wa dhambi ya usaliti katika maisha yetu ya Ukristo. Na tunahimizwa pia kubaki katika imani hata pindi tunapopitia mateso na kuteswa na wenzetu. Na kamwe tusiogope, maana Yesu mwenyewe ametuahidi kwa kutuambia tusifadhaike kwa kuwaza kwamba jinsi gani tutasema au kujitetea pindi tutakapokuwa tunashindana na watesi wetu. Maana yeye mwenyewe amesema atatupa Roho Mtakatifu atakayeweza kutufundisha jinsi ya kusema, namna ya kufanya na namna ya kutenda. Lakini kikubwa ambacho tunapaswa kukifuata sisi ni kubaki katika imani ya kumkiri Yesu bila uoga mbele ya wenzetu. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Hedwiga Mtawa, yeye aliyemkiri Yesu hadharani. Atuombee mimi na wewe tusiwe na uoga wa kumkiri Yesu hadharani. Na ndiyo maana hata wengi wetu tunaogopa hata kufanya ishara msalaba. Ni Mkristo Mkatoliki, lakini unaogopa kufanya ishara msalaba. Kwa nini? Tunaambiwa leo tusiogope na tuombe neema hizo kupitia maombezi ya Mtakatifu Hedwiga Mtawa. Atuombee tusiogope kamwe, tusiwe na hofu kamwe, bali tusimame imara katika imani ya kumkiri Yesu hadharani. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Mifatere Emanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, neema na baraka za Kristo zitakae pamoja na sisi siku zote za maisha yetu. Lakini mpenzi msikilizaji, na kukumbusha ni mwezi wa mama yetu Bikira Maria, ni mwezi wa kusali rozari. Tusali rozari tukimwomba mama atuombee kwa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo, ili atupe nguvu ujasiri na atuondolee hofu ya kuweza kumkiri yeye hadharani. Tumsifu Yesu Kristo.